Benki ya CRDB mkoani Morogoro imeshauriwa kuungana na serikali katika uanzishwaji wa viwanda kwa kuhakikisha inatoa mikopo kwa wakulima ili waweze kuzalisha kwa tija ili kukidhi malighafi ya viwanda vitakavyoanzishwa. Taarifa ya Jimmy Mengele inaeleza zaidi.
Akizungumza na wadau wa benki ya CRDB wakati wa chakula cha usiku, katibu tawala mkoa wa Morogoro Clifford Tandali amesema mkoa wa Morogoro umejipanga kuhakikisha inaanzisha na kufufua viwanda vingi, hivyo ni wakati kwa wakulima kuweza kuzalisha kwa tija ili kuwezesha viwanda hivyo kupata malighafi.
Kwa mkiwepo kule itakuwa vizuri kuchangamsha uchumi wa wananchi wetu. Na pia kuna viwanda vinakuja vingi, kiwanda cha Mkulazi, kiwanda cha Mbigili cha sukari, na Mkulazi inakuja kuwa city, new city, agricultural city, itakuwa na watu zaidi ya 200,000. Kwani maeneo yote mtatarget. Kuna viwanda vinakuja vipi hapa Morogoro, na vile vya zamani pia 16 vinafufuliwa. Kwa opportunities za nyie kufanya business ni kubwa hapa Morogoro.
Akiongea katika hafla hiyo, wawakilishi kutoka CRDB wameahidi kutoa huduma bora kwa wateja wake sambamba na kuboresha mikopo yenye mwelekeo wa sera ya serikali katika uanzishaji wa viwanda hapa nchini.
CRDB benki ni benki ya Watanzania, na kwa ajili hiyo tunajitahidi kuboresha mahusiano ya benki kati ya taasisi, serikali za benki, makampuni binafsi na wateja kwa ujumla wao.
Kumbe hii ni benki ya kizalendo, ni benki ya Watanzania ambayo tunapaswa tuendelee kuisapoti, lakini vile vile na sisi wenyewe wafanyakazi wa benki ya CRDB hatujajisahau. Lakini kingine ambacho ungeweza kuangalia, utaona kwamba management yote ya benki ya CRDB inaendeshwa na Watanzania wenyewe, ukilinganisha na wenzetu, ukilinganisha na watani zetu walio wengi.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.